Yes, moja kwa moja karibu tena wapenzi wa burudani na michezo. Tukienda kuangazia kwa uzuri kabisa usajili wa Feisal Salum pia umetia utata ndani ya klabu zetu za Simba na Yanga. Mpaka sasa hivi hatujaelewa Feisal atasaini ndani ya klabu ya Simba au atasaini ndani ya klabu ya Yanga. Licha ya hivyo, Yanga bado anamhitaji Feisal kwa udi na uvumba, lakini pia Simba bado anamhitaji Feisal kwa udi na uvumba. Licha ya hivyo, Ibenge bado ana kikao kizito cha kuhitaji Feisal aendelee kusalia ndani ya Azam. Sasa tukiangazia kwa uzuri kabisa, unajua Feisal ni mchezaji mzuri, ni top assister kwa msimu wa mwaka 2024-25. Amefanya vizuri sana, amekuwa ni mtu ambaye ametoa assist za kutosha mpaka tunasema yeye ni top assister. Kwa hiyo kwa ubora huu ambao alionao Feisal kwa msimu wa 2024-25 bado Azam wanazidi kumng'ang'ania, lakini Simba waishaenda kupiga hodi kwa Azam na wameshaongea naye kwa kina, lakini bado Feisal yuko tayari kwenda Simba na bado tu mazungumzo yanaendelea baina ya klabu zote mbili. Licha ya hivyo, makubaliano ya pande zote mbili hajakamilika kati ya Feisal na klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia toka awali, endapo Engineer Hersi akifanikiwa kumsajili Feisal, tutategemea Yanga ya moto msimu unaofuata 2026 2025-26. Ngoja nikupangie kikosi ambacho unadhani Engineer Hersi akiwini kumchukua Feisal ndani ya Azam. Golini kabisa tutampata Djigui Diarra pale. Upande wa kushoto atapatikana Zimbwe Junior. Ukiangalia uwezo wa Zimbwe Junior pamoja na Boka, itabaki ni chaguo la mwalimu, kwa sababu pia Boka ni mchezaji mzuri, ana uwezo, lakini kitu ambacho Boka ambaye amekikosa, hana utulivu katika kutoa asisti, ndicho ambacho anazidiwa na Zimbwe Junior. Ukiangalia mikimbio ya Boka hana utulivu, lakini Zimbwe anakimbia mikimbio mizuri na anaweza katoa asisti, anaweza kafunga goli. Ni tofauti na Boka. Tukija katikati hapa tunamkuta namba 3 pembeni tunampata Shomari. Hapo Kibwana Shomari pembeni pale, huyo big up sana, sina mashaka naye. Lakini tukija hapa central defender hizi tunamkuta Jobu pale pamoja na Sergeant Baka. Haya ni majembe ya Yanga hapo nyuma. Lakini tukija katikati hapa tutamkuta Mudathir Yahya pamoja na Balla Conte. Ukiangalia Balla Conte pamoja na Khalid Aucho, unadhani nani ambaye ataweza kuwa chaguo la kwanza kwa mwalimu? Pia Balla Conte ni mpigaji mzuri wa pasi ambazo zina macho. Kwa hiyo tutegemee mikimbio kutoka kwa Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua pembeni huku. Kwa tutarajia makubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pembeni kama nilivyokuambia, namba 7 tutampata Max Nzengeli huku. Namba 7 tutampata Pacome Zouzoua, namba 11 tutampata Max Nzengeli. Wote hawa wanajiweza kumiliki mpira, mikimbio, kurudi mpaka nyuma, ni wachezaji wazuri. Katikati sasa hapa tutampata Feisal Salum endapo Engineer Hersi akiweza kuchukua saini ya Feisal Salum. Na Feisal Salum mchezo wake umekuwa mzuri sana anapocheza nje ya box, amekuwa akifunga magoli ya faida hiyo kwa Yanga alipokuwa Yanga. Ni tofauti na sasa toka ameenda Azam, ni magoli machache ambayo amekuwa akipata nje ya box, lakini kwa Yanga alikuwa anapata advantage hiyo ya kuweza kumiliki mpira na kufunga magoli mwenyewe. Ukiangalia mwishoni kabisa tunaye Mzize, lakini Mzize pale, lakini pia tunaye Dube. Anaweza kama Mzize au Dube. Kwa wote hawa bado ni forward nzuri. Kwa hiyo mwalimu ana machaguo mazuri, either aanze na Feisal au na Dube, aanze na Clement Mzize pale mbele. Kwa hayo yote ni machaguo ya mwalimu. Kwa kikosi cha Yanga kitakuwa katika mfumo huo. Yani mwalimu ataweka labda 1-4-2-3-1. Ni mfumo ambao mwalimu wanapenda wengi kutumia mfumo huo. Unaweka striker mmoja mbele kama Mzize. Mzize anajiweza. Kwa hiyo ukimweka mbele pia bado kuna advantage nzuri sana. Tupate mapumziko kidogo, tutarejea.